Kwa masikitiko makubwa tumepokea msiba mzito wa taifa uliotangazwa jana na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan wa kumpoteza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano marehemu Dr. John Pombe Magufuli. Kama chama cha ACT Wazalendo tunaungana na Watanzania wote walio ndani ya nchi na walio nje ya nchi katika kuomboleza msiba huu mzito kwa taifa na kipindi hichi kigumu cha maombolezo ya kitaifa. Chama chetu cha ACT Wazalendo tunawaomba Watanzania wote bila kujali tofauti za vyama vya kisiasa, tofauti nyingine zozote, msiba huu utuunganishe Watanzania, tuwe wamoja, tuwe watulivu na tuhakikishe nchi yetu inapita salama katika kipindi hichi kigumu kabisa cha msiba mkubwa kumpoteza amiri jeshi mkuu na rais wa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunategemea, tunatarajia kabisa kama katiba ya nchi, katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano itafuatwa kikamilifu katika kipindi hiki ili nchi yetu izidi kuwa na umoja, kuwa na mshikamano. Tanzania imepoteza amiri jeshi mkuu na tumempoteza kiongozi ambaye muono wake ulikuwa ni kuleta mabadiliko ya kiuchumi na kimaendeleo katika nchi yetu ya Tanzania kwa haraka sana. Marehemu Rais Magufuli alijibainisha kama ni mpambanaji, mpiga vita mkubwa wa rushwa, ufisadi na upotevu wa rasilimali za nchi, na alikuwa ni mtu mwepesi wa kufuatilizia masala haya na kupambana nayo. Tumemuona katika uhai wake, licha huko alikopitia nafasi mbalimbali, kwa kuanzia ubunge, amekuwa waziri na mwisho amekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano. Katika kipindi chake ameweza kuiachia Tanzania miradi mikubwa sana ya nchi, miradi ambayo kwa asilimia kubwa lengo lake ni kuwarahisishia wananchi wa Tanzania kupata maendeleo. Tunatoa pole kwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na serikali yake. Tunatoa pole kwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi na serikali ya Umoja wa Kitaifa ya Zanzibar. Lakini tunatoa pole kwa familia ya marehemu Rais John Pombe Magufuli, hasa Mama Magufuli, watoto wake, wajukuu zake na wanafamilia walioko Chato. Tunatoa pole kwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara Mzee Mangula, na tunatoa pole kwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein, kwa kuwa Rais Magufuli marehemu alikuwa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Na tunatoa pole kwa wana CCM wote, viongozi wa CCM na wanachama wa CCM walioko ndani ya Tanzania, kama pokee msiba huu mzito wa hali ya juu kabisa. Ni msiba ambao umegusa Watanzania wote, naamini na Jumuiya ya Afrika Mashariki na jumuiya za nchi za Kusini mwa Afrika. Ni msiba ambao tumempoteza kiongozi wa nchi, Amiri Jeshi Mkuu. Mwenyezi Mungu amlaze pema Rais John Pombe Magufuli.